اللهم صل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulizungumza kuwa lugha si chombo tu cha mawasiliano, bali ni zaidi ya mawasiliano, kwa sababu istilahi na matamshi ya lugha ndiyo hubeba fikra na mtazamo. Kwa hivyo mtu anapotaka kuhamisha mawazo kutoka kwa mtu mmoja kupeleka kwa mtu mwingine hutumia lugha. Na hii ina maana kwamba istilahi za lugha, terminology za lugha zinabeba dhana mbalimbali. Na ikiwa matamshi au maneno yana dhana potofu, ina maana kwamba atakayekumbatia dhana hiyo atakuwa na mtazamo potofu katika maisha yake. Kwa hivyo lugha ni zaidi ya mawasiliano. Na tukasema kwamba moja katika matatizo makubwa ya Waislamu ni pale ambapo matamshi na istilahi za Qur'ani zilipopewa maana potofu au maana finyo. Na tukasema katika ulimwengu tunaoishi leo hii, ulimwengu ambao vita vikubwa vinavyopiganwa ni vita vya kifikra, vya kimtazamo, vya kimawazo. Lengo la ulimwengu wa kimagharibi ni kutawala bongo la binadamu, akili ya binadamu, ile mindset ya binadamu, awe anatazama maisha kama wanavyotazama wao, anayaona maisha kwa miwani yao. Na akishakuwa na mtazamo kama wao, maana yake atakula kama wao, atavaa kama wao, pengine akatembea kama wao, kwa sababu zile dhana ndizo zinazotawala maisha ya kila siku ya binadamu. Binadamu anapokuwa na mtazamo potofu juu ya dhana ya maendeleo ni nini, atakwenda mbio sana kuyafukuza maendeleo na wala hatoyapata. Kwa hivyo ile dhana potofu itamfanya asiishi maisha ya faraja, na safari yake kila anapokwenda mbio atajikuta kuwa hafikii katika malengo. Mtu anapokuwa na dhana potofu juu ya uhuru, uhuru ni nini? Anaweza kuishi katika hali ya utumwa katika maisha yake yote, lakini akiamini kwamba yuko huru, akidhani kwamba yuko huru.
Na ndivyo ulimwengu wa leo unatutaka tufikie hapo. Tuamini kuwa tuko huru ili hali ni watumwa. Tumewahi kuzungumza kuhusu maendeleo na dhana ya Uislamu kuhusu maendeleo. Tukasema kwamba ulimwengu wa leo unatufundisha kwamba kuwa na barabara za kisasa, kuwa na majengo marefu, kuwa na teknolojia ya hali ya juu katika vyombo vya usafirishaji na vyombo vya mawasiliano, binadamu kwenda mwezini, binadamu kufanya maendeleo katika kilimo, akaweza kulima kwa mashine, kupanda kwa mashine, kupalilia kwa mashine, kuvuna kwa mashine na kupika kwa mashine, na hatimaye akala. Binadamu hujinadi kwamba ameendelea, na sote tunaamini kwamba hayo ndiyo maendeleo. Na mara nyingi tulisema hayo ni maendeleo ya sayansi na teknolojia, hayo ni maendeleo ya barabara, hayo ni maendeleo ya nyumba, hayo ni maendeleo ya kilimo. Lakini maendeleo ya binadamu ni yapi? Maendeleo ya binadamu ni yale yanayomtoa katika unyama kumpeleka katika ubinadamu, katika utu. Kwa hivyo kila binadamu atakavyokuwa na utu na ubinadamu, ndio kila ambapo na ambavyo atakuwa ameendelea. Kwa hivyo dhana yetu ikiwa kuwa maendeleo ni hayo, na lengo la maendeleo kwa binadamu wote ni kupata saada, yani happiness, faraja katika maisha. Na ndio maana watu wanakwenda spidi kutafuta mali, kutafuta nyumba nzuri, kutafuta mke anayempenda, kutafuta usafiri rahisi, kwa sababu anataka faraja katika maisha. Lakini hatimaye haipati, kwa sababu dhana yake kuhusu maendeleo ni potofu. Kwa hivyo spiritual development, maendeleo ya kiroho, ukamtambua Mungu, ukamweka Mungu mbele katika mambo yako, ukajali binadamu wenzako, ukaepukana na maadili maovu, si mzinifu, si muongo, si mlaghai, tunasema binadamu huyu kaendelea. Huyu hasa anafanana na binadamu aliyekusudiwa na Mungu, kaendelea. Huyu anaweza kupata happiness, anaweza kupata saada katika maisha, faraja. Kwa hiyo tumewahi kuzungumza kwa kirefu, tukasema upotoshaji wowote katika istilahi, matamshi, maneno, tukayapa dhana potofu. Dhana maana yake ni kile kinachomaanishwa na neno. Kwa hivyo tuna neno fulani alafu tuna dhana inayobebwa na neno lile. Sasa ile dhana ikiwa ni potofu, itakupotosha katika maisha yako, itakufanya uende spidi kudhania kuwa utayafikia malengo, lakini mpaka unaondoka duniani hutoyafikia malengo yako. Kwa hivyo ikiwa nchi za ulimwengu wa tatu zinaamini kwamba zimepata uhuru, ni kwa sababu maana ya uhuru ni finyo. Tuko katika kipindi ambacho ni watumwa zaidi kuliko kabla ya huo uhuru tunaoita. Yaani kipindi hiki na maendeleo waliokuwa nayo nchi zetu hizi baada ya uhuru tu ni makubwa zaidi kuliko wakati huu, ikiwa tunaelewa zaidi maana ya maendeleo. Kwa hivyo uhuru tuliopata ni uhuru ambao si uhuru halisi, na kwa kipindi hiki sisi ni watumwa zaidi kuliko tulivyokuwa wakati ule. Lakini tukiwa na maana finyo ya uhuru, tunaweza kuishi na kuamini tuko huru na tukaishi kwamba ni huru, lakini sisi ni watumwa. Kwa hivyo tulitoa mifano hii kwa kusema kwamba hili ndilo lilowakumba Waislamu katika mahusiano yao na Qur'ani yao na kitabu chao, kwamba zile dhana na zile istilahi za Qur'ani tumezipa dhana ima potofu au finyo. Na leo tuliahidi kwamba tutatoa baadhi ya mifano katika Qur'ani. Kwa hivyo hilo ndio tatizo letu. Na jana tulisema ugaidi leo hii, nani anaitangaza maana ya ugaidi, ili tuweze kufahamu nani anaingia na nani haingii.
Tuna mfano mdogo tu hata ya mfano wa dhana ya mlemavu, kwa sababu tumebeba dhana kwamba mlemavu ni mtu anayetakiwa asaidiwe. Kwa hivyo mtu anapokosa mkono wake mmoja, kikubwa anachokifikiria ni kukaa njiani aombe watu, kwa sababu ni mlemavu. Anapokosa mguu mmoja, anataka jamii msaidie. Lakini dunia inatufunza kwamba kuna hao walemavu tunaodhani kuwa ni walemavu ambao hawana macho, ni vipofu, hana mguu au miguu yote miwili, hana mkono au mikono yote miwili, lakini anafanya kazi kuliko yule mwenye viungo vyote. Ni kipofu. Na bahati nzuri vyombo vyetu vya habari vimewahi kuonesha watu sampuli hiyo. Kipofu anaishona suruali, anaishona nguo, na wale wateja wake wanaulizwa, vipi, aliwahi kukosea katika suruali yako alokushonea, angalau kipimo kikawa tofauti? Na wateja wanasema la, huyu ndio fundi wangu mimi, na akipima anapima sawasawa na anashona sawasawa. Kuna walemavu wangapi ambao hao tunawaona kuwa ni walemavu, lakini anashiriki katika michezo mbalimbali na mashindano mbalimbali na anashinda, na vyombo vya habari vinatangaza. Walemavu wangapi wa mikono lakini ni hodari wa kuandika kwa miguu, kwa kuchora na kuuza picha zao, kiasi kwamba mimi na wewe hatuwezi kufanya hivyo. Ni walemavu wangapi wa mikono tumeonyeshwa ni wavuvi wazuri, ni wakulima wazuri. Kwa hivyo inatufanya tuelewe kwamba ile maana ya mlemavu bado hatujaipata sawa sawa. Ulemavu mkubwa uko kichwani, kwenye bongo la binadamu, kwenye akili ya binadamu. Na madhal akili yako ni timamu, wewe si mlemavu. Na ndio rasilimali kubwa alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka katika moja ya semina bwana mmoja aliuliza swali, tunawezaje kumsaidia mtu asiyekuwa na mtaji ili aweze kupata maendeleo? Majibu yetu yalikuwa ni kwamba swali hili limekosewa. Lilitakiwa liwe, tunawezaje kumsaidia mtu anayeamini kwamba hana mtaji? Kwa sababu hakuna binadamu ambaye hana mtaji. Mtaji mkubwa wa binadamu ni akili yake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama yeye anaamini hana mtaji, kazi kubwa itakuwa kwanza kumuelimisha kwamba bwana, una uchumi kama tulivyokuwa tukisema zamani, uchumi unao lakini umeukalia bwana. Mtaji unao wewe, hautambui tu. Kwa hivyo akili yako ndio itakusaidia wewe kuwa mbunifu. Lakini tulipoamini kwamba mlemavu ndiye aliyekosa kiungo fulani, kwa hivyo binadamu katika sisi akikosa kile kiungo kashapata sababu. Na tunachokiona ni mtu mzima, viungo vyake vyote ni vizima, anamsukuma mlemavu ili aombe. Unajiuliza kwamba kwa nini asingefanya kazi ili anilishe? Na je, usiku wanapokusanya, jioni wanapokusanya mapato yao, ni mapato ya mtu mmoja au watu wawili? Kuna mgao, lazima wagawane. Kwa hivyo wanaoomba ni wawili, si mmoja. Kwa hivyo utaona watu wenzetu walioendelea wanawachukua hawa watu, wanawafundisha kutokana na kule kukosa baadhi ya viungo, kwamba namna gani wanaweza kusurvive katika maisha yao. Kwa hivyo sasa imekuwa kuomba ni ajira, na kama inavyosemwa kuna professional beggars, kuna watu wataalamu wa kuomba na wana mbinu mbalimbali za kuomba. Siku moja nikivuka barabara akaniona kijana mmoja, akaingia mpaka katikati ya barabara akasimamisha magari. Wewe vipi bwana, mpishe shekhe apite. Nikasema du, hapa nitalipia hii kodi. Tulipomaliza tu akanifungulia kidonda chake kwenye mkono, akaniambia tizama shekhe, nahitajia dawa bwana, na 2000 tu, inahitajika 5000. Basi nikaheshimu Angalau ile akili yake na namna alivyoomba. Kwa hivyo kuna watu ambao ni wataalamu. Kwa hivyo tukiwa na maana potofu juu ya mlemavu ni nani, basi kila atakayehisi ni mlemavu hatofanya kazi, ataingia barabarani ataomba. Lakini ana akili timamu, bado anaweza kubuni. Kwa hivyo tumesema kwamba hivi ndivyo tulivyokosea sisi katika aya za Qur'ani tulipozipa maana finyo. Sasa turejee katika Qur'ani. Uislamu na Qur'ani ambayo inabeba Uislamu. Qur'ani na Uislamu una mafiga matatu. Una vitu vitatu ambavyo ni mhimili. Una aqida. Kwa hivyo kila utakaposoma aya ya Qur'ani, ima iwe ni ya aqida, yani ya itikadi, inazungumza kuhusu Mungu nani, sifa zake nzipi, uadilifu, ukarimu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, sifa zote za Mungu tunazozifahamu, Shadidul Iqab, Ghafurur Rahim. Kwa hivyo katika Qur'ani aya na sura zinazozungumzia tauhidi ni nyingi, na zinazozungumzia mitume wa Mwenyezi Mungu ni aqida, ni itikadi. Zinazozungumzia wanaoshika nafasi ya mitume baada ya mitume kuondoka, aya zinazozungumzia siku ya kiyama na malipo, pepo itakuwaje, moto utakuwaje, hizo zote ni aya za aqida, za itikadi. Ukisoma Qur'ani utaona namna zilivyojaa aya hizi. Kwa hivyo huu ni upande mmoja wa namna ambavyo Qur'ani imeundwa, imejengwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kwa upande wa pili kuna aya za kisheria zinazozungumzia mambo ya sharia, fiqh, mambo ya hukumu, halali haramu, maamrisho ya Mungu na makatazo yake. Kwa maana kila anapoamrisha ni wajibu tufanye, hiyo ni hukumu, ni sheria. Na kila anapokataza Mwenyezi Mungu maana yake ni haramu kufanya. Al-amru yadullu ala al-wujubi wan-nahyu yadullu ala al-hurma. Na mengine ambayo ni sunna kufanya, mustahab, mengine ambayo ni makuruhu kufanya. Kwa hivyo kuna aya zinazoitwa kwamba ni aya za hukumu, aya za sheria za Kiislamu, zinazungumza kuhusu swala, aqimu salata, zinazungumza kuhusu kutoa zaka, zinazungumza kuhusu saum, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa saum, hija. Hizi zote ni aya za sheria, za hukumu. Na kundi la tatu la aya za Qur'ani ni aya zinazozungumzia akhlaqi, maadili, tabia, maadili mema. Zinakemea maadili mabaya na zinahimiza watu kushikamana na maadili mema. Hasad, kusengenya, kuwa na kibri, kuwa na tabia ya kutosamehe, vyote hivi vimekemewa. Lakini kuwa na tawadhu, kujishusha, kuwa mkweli, kusema maneno mazuri, hizi ni sifa ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo aya za sampuli hiyo zote zinaitwa ni aya zinazozungumza kuhusu mambo ya kiakhlaki, ya kimaadili. Kwa hivyo tuna aya za aqida, aya za sharia na aya za akhlaqi. Hakuna kitu cha nne. Cha nne ni mafhumu, ambayo tutaieleza kwamba mafhumu sahihi inapatikana vipi hapo. Kwa hivyo kila utakapofungua Qur'ani utakuta imma ni aya ya aqida au ni aya ya sharia au ni aya ya akhlaqi, maadili. Lakini tatizo la Waislamu ni pale wanapoiona aya ya aqida wakaichukulia kuwa ni ya aqida peke yake, wakaiacha vile vile. Wanapoiona aya ya kiakhlaqi wakazungumza suala la akhlaqi tu, wakaipokea vile vile, wakaitekeleza katika duara hilo finyo. Unatakiwa uswali.
Kwa namna utakavyoweza, kwa kadiri utakavyoweza. Kwa hivyo hakuna shaka baina ya Waislamu juu ya kwamba swala ni wajibu, bali si wajibu tu, ni wajibu wa kipekee. Na ndio unafahamu hata katika sheria ya Kiislamu kuna zile swala alizoziacha mtu mzazi, mtu mzima katika hali yake fulani ambayo alishindwa kuzileta akafa, ni wajibu zisaliwe na mtoto mkubwa wa marehemu. Sasa Mungu anasema katika aya nyingi sana, lakini moja ya aya hizo ni aya tunayoifahamu sote inayohimiza watu kuswali, wa aqimu salata wa atu zakata wa atiu rasula la'allakum turhamun, simamisheni sala. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba sala ni wajibu na ni swala la kisheria, lakini swala si swala la kiaqaid, sio swala la kimaadili. Tunapoitizama swala kwamba ni wajibu tu aliyotuwekea Mwenyezi Mungu, aliyotuamrisha Mungu, ndipo ambapo swala haileti ile repercussion, yale matokeo yanayotarajiwa. Ambapo tunaswali sana, lakini tunaishia kwamba tumetekeleza wajibu wa kuswali, tumemaliza. Ndipo swala inapokuwa ni mzigo, kila mmoja anataka autue ili aende kwenye mambo yake, kwa sababu tumeielewa kama hukumu tu ya kisheria ya Mungu, fanya, usipofanya maana yake kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu aliposema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, alikuwa akizungumzia namna ambavyo swala ina mahusiano na maadili. Yani hakuna uwiano baina ya mtu mwenye kuswali sana na kukosa maadili kwa wakati huo huo, akawa hana maadili. Kwa hivyo tutasema swala yake kwa sababu amechukua udhu, ameelekea kibla, amesoma sura, amesoma alhamdu, amerukuu, ameleta arkanu salat na wajibati salat, pengine na mustahabbat, tutasema sala yake ni sahihi. Lakini je, swala yake ni makubuli? Hilo ni swala jingine. Kwa hivyo ile swala ya mtu inapokuwa sahihi inaonekana sokoni, inaonekana barabarani, inaonekana katika kazi zake, inaleta mabadiliko ya kimaadili. Hiyo swala tutasema sasa hii ni sala sawa sawa. Na yule mwenye kuswali akisikia adhana anasikia raha, kwa sababu tayari imemuingia vile inavyotakiwa. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ikiwa hakuna hilo, ile swala haiwezi kuleta zile tija. Ikiwa mtu katika swala atafikiria katika kila kitu ila swala, yani atafikiria, atapanga mipango yake yote ila kufikiria tu katika swala, ile swala haiwezi kuleta lile tija. Kwa hivyo swala ni suala la kisheria, lakini ni suala la kimaadili, kwa sababu matarajio ni kwamba itambadilisha, ni agent of changes, ni wakala wa kuleta mabadiliko swala kwa mtu binafsi. Na Mtume anatufundisha alipokuwa akimwambia Bilali, kama tulivyosema mara nyingi, arihna biha ya Bilal. Bilal akiadhini, Mtume anasema arihna biha, sio arihna minha, arihna biha ya Bilal, tuburudishe, tupe raha kwa hiyo swala ya Bilal. Na ndipo panapozungumzwa katika Uislamu kitu kinachoitwa halawatul iman, utamu na ladha ya imani. Yani mtu afikie mahala anahisi ladha ya imani. Hujawahi kupitikiwa na wakati unaona raha kuswali? Bila shaka umewahi kupitikiwa, kwa sababu al-imanu yazidu wa yanqus. Kuna wakati unapatwa na imani kiasi kwamba unaona raha na swala, unajisikia raha ile time inapofika, unapokuwa ndani ya sala. Sasa ikifikia wakati huo itakubadilisha. Ukipita barabarani, macho yako yatatawaliwa na swala yako, mdomo wako, ulimi wako utatawaliwa na swala yako. Kila unachokifanya ile swala itakuwa imetawala viwiliwili vyako. Hapo ndipo itakapokuwa swala itafanya ile kazi yake, ile nature yake.
Kwamba tanha anil fahshai wal munkar, inakataza maovu na machafu. Kwa hivyo tukielewa kwamba swala maana yake ni maadili na swala maana yake ni aqida, na ndipo inapokuwa hakuna ikhlasi katika swala, ile swala ni batil. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Inapokuwa ile swala haikumlenga Mungu, maana yake aqida haiwezi kuleta tija inayotakiwa. Inapokuwa ile swala haikuleta mabadiliko ya kimaadili, ndipo tunapokuwa tuna mafuhumu potofu juu ya swala. Na hivyo ndivyo zilivyokuwa swala zetu sote, kwamba ni mzigo tunaotaka kuutua twende kwenye shughuli zetu. Na tumewahi kupiga mifano mara nyingi kuhusu swala ya kwamba jamaa aliyokuwa akiswali jamaa, kisha imamu siku hiyo akashuku juu ya idadi ya rakaa, hajui kaswali 4 au 3. Alipomaliza swala watu wanazozana, bwana ni 3, wengine wanasema ni 4. Bwana yule akawaambia, bwana ni 3 leo, sio 4. Kwa sababu mimi kila ninapoingia katika swala naanza mahesabu yangu, lakini leo hii naona swala imekwisha, mahesabu hajaisha. Kwa hivyo hii swala haijakamilika leo, lazima kuna upungufu wa rakaa, wa ila ningekamilisha mahesabu yangu kama kawaida. Kwa hivyo mara nyingi sisi katika sala tunapanga mipango yote ndani ya sala, tunafikiria kila kitu kasoro kufikiria katika sala. Kwa hivyo huo ni mfano wa pili unaonesha suala zima la athari za kimaadili. Kwa mfano, moja katika hikma zinazosemwa katika sala, Qur'ani inasema katika suratul Ankabut, utlu ma uhiya ilayka minal kitab wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hiyo ni aya ambayo tumeisoma. Aya nyingine inasema fa idha qadaytumus salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idha tma'nantum fa aqimus salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mwenyezi Mungu anasema hakika swala kwa waumini. Kwa hivyo kwanza uwe mu'min, imekuwa ni faradhi yenye muda maalumu. Lakini kwa asiyekuwa mu'min anaweza kusali kwa wakati wake, na wala hujalazimishwa, wewe mwenyewe khiari yako, unataka kuwa mu'min, swala kwa wakati, maanake hakuna ubaguzi. Wewe mwenyewe unajibagua. Ukifika mahala ukaona hoteli kulala kwa siku ni 50,000 huwezi, unakwenda kwenye 15,000, maanake umejibagua mwenyewe. Unataka kuwa mu'min, ahlan wa sahla, swali kwa wakati. Na maimamu Ahlul Bait wanasema moja katika vipimo vya wafuasi wetu nyakati za swala. Je, wanaswali kwa wakati? Na ule wakati wa awali kabisa wa swala. Sasa moja katika hikma zinazosemwa ni kwamba swala inatakiwa imfundishe mtu punctuality na time management. Awe ni mtu ambaye anaweza kudhibiti muda wake na kuutumia vizuri na kuwa na mpangilio, matumizi mazuri ya muda. Ahadi zake akiahidi aende kwa wakati, nidhamu ya wakati na muda. Kwa hivyo matarajio ni kumuona mtu anayejali sana nyakati za swala, atajali sana ahadi zake, atajali sana muda wake, atakuwa na nidhamu kuanzia asubuhi, anafanya nini kwa wakati gani, kwa sababu Mungu kamwekea nidhamu, direction ya nidhamu, anamtrain yeye awe na nidhamu. Lakini tukiwa Waislamu ndio wenye kuswali sana, lakini ndio wale wanaoitwa kuwa Waswahili, hawana muda, hawana wakati, hawana ahadi. Tutasema kwamba ile swala haijawa na mafuuli yake, haijaleta ile athari inayotakiwa. Na mengi mengine yanaweza kuzungumzwa katika swala hili la kisheria la swala. Kwa hivyo tumeona swala ni sheria, ni akhlaqi, ni aqida. Na utakapoielewa hivyo ndipo itakapoleta zile athari zinazokusudiwa. Kwa haraka haraka tudokeze kuhusu zaka. Katika Suratu Tauba aya 103 Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua we Muhammad na wewe waliyu amri muslimin, kiongozi wa Waislamu, chukua katika mali zao sadaka. Na hapa amekubalika kwamba moja katika majina ya zaka ni sadaka, bali zaka ni sadaka, ni sadaka wajiba, ni sadaka ya lazima. Kwa hivyo chukua katika mali zao sadaka, zakat. Utakapochukua tutahiruhum, utawatoharisha, watuzakihim, na utawatakasa kupitia kule kuchukua zaka. Hii ni hukumu ya Kiislamu. Na Muislamu anapoelewa kwamba maana ya zaka nkutoa tu, ukishatoa umetekeleza wajibu, hakuna kinachoambatana na wajibu huo tena, atakuwa amefinya ile maana. Kwa hivyo kutoa zaka na sadaka ni suala la kisheria, lakini suala la kimaadili, kwamba katika jamii kuna wenye kuhitajia, na maadili mema yanatufunza kuwajali wale, kuwatazama wale. Unapolitizama kuwa suala la kisheria tu, lakini hukulitizama kwamba lina nafasi ya kimaadili, ndipo ambapo zaka zetu hazifanyi ile kazi inayotarajiwa. Kwa tunatarajia kuona mtoa zaka ni mwenye huruma vile vile kwa maskini, anafahamu wajibu wake wa kijamii kusaidia watu wa tabaka la chini. Kwa hivyo anatambua suala la kimaadili, lakini anafanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamesemwa kwamba sadaka imeitwa kuwa ni sadaka kwa sababu tuakidu sidqa almu'min au takshifu sidqa almu'min. Ile sadaka kuitwa ni sadaka ni kwa sababu inasadikisha uumini wa yule mu'min, ndio neno sadaka likapatikana. Kwa hivyo kumbe ni suala la kiakida kwamba unapotoa sadaka unathibitisha ukweli wa imani yako kwamba wewe ni muumini. Tusaddiq wa takshifu haqiqata almu'min. Na tutahiru, kama ilivyosema aya, Daktari An-Nablisi anasema tutahiru al-ghaniya min ash-shuhi. Huyu tajiri ana kasoro fulani ya ubakhili, kuona kwamba kila akitoa zinapungua. Ndio Mungu anaosema katika Qur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, kwamba sheitani anakuonesha kwamba kila ukitoa maana yake zinapungua. Sasa kila unapojitahidi kutoa unajitoharisha wewe na hayo maradhi hayo ya kuamini kwamba ukitoa zinapungua, zinakwisha. Inakusaidia wewe. Tuliwahi kusema siku moja hapa kwamba hata unapokuwa na mtoto bakhili, ni watoto wako nyumbani wako 6 wako 7, lakini kila ukimtizama huyu anatofautiana na wenzake, akipata kitu hayuko tayari kugaia wenzake. Dawa ni kwamba kila ukija kile cha wenzake mpe na yeye agaie, si chake, lakini mwambie wewe hii ya kwako na hii ya wenzako wagaie, wape, mpaka azoee ile tabia ya kutoa na yeye aondokane na haya maradhi ya ubakhili. Anachokitoa tangu hapo ni cha wale, na mzazi ungeweza kuwapa, lakini unampa kazi yeye ya kwamba cha kwako hiki sasa na hii wape wenzako, kila mmoja ya kwake. Anakwenda anawapa, si chake, lakini anajifunza kutoa. Kwa hivyo kila anapotoa tajiri, kwanza anatoharishwa yeye na haya maradhi ya kuwa na choyo. Na kuwa na choyo si kitu kidogo, si maradhi madogo. Manake hufikia mahala mtu akaumia hata mwingine akipata, sio yeye tu akikosa akakitoa kumpa, akipata mwingine yeye anaumia vile vile. Kwa hivyo ni maradhi. Lakini watutahiru alfaqira min alhiqdi, na kumtoharisha yule maskini fakiri na chuki, kwa sababu tulisema kwamba maskini anakuwa na chuki na tajiri, anatafsiri ule umaskini wake kwamba aliyemnyima ni yule mwenye nacho. Ndio utaona leo hii tukijenga nyumba zetu, mbwa mkali usisogee karibu, kuna security, kuna nini, kwamba usije hapa, Hichi ni changu peke yangu, kwa sababu kuna wanaokitaka wanaweza kuja kuchukua kwa nguvu. Sasa huyu maskini vile vile anakuwa si adui ya tajiri kwa kupewa. Watutahiru almala min huquqi alghayr, na ile mali vile vile inatoharishwa na haki za wengine. Kwa hivyo mali yako sasa, ukikaa mezani ukala ugali wako na samaki na familia, ni ugali tohara, ni halali kwa sababu zaka imetolewa. Kwa hivyo hivi vyote vinajenga ile jamii. Ukiitizama zaka kwa mapana na marefu hayo na namna ambavyo inaweza kuondoa umaskini katika jamii, basi ndipo ambapo utakuwa umefahamu maana halisi ya zaka iliyokusudiwa katika Qur'an. Mungu anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Yamhaqu, neno hili limesemwa na mfasirin, maana yake ni kule kupunguza, kupunguza taratibu. Yani mtu anayekula riba Mungu anampunguzia mali yake, lakini kwa namna ya taratibu kiasi yeye hahisi. Hii ni maana moja, kwamba Mungu anampunguzia ile mali kwa kule kuongeza kwa njia ambayo Mungu hajairuhusu, anampunguzia taratibu bila yeye kuhisi. Au maana nyingine ni kwamba anakuwa nayo lakini haina baraka, yani haoni faida kubwa anayopata na mali ile, anaondosha baraka katika ile mali. Lakini wayurbi sadaqat, neno riba ni ziada, anaongeza katika sadaka. Kwa hivyo kila utakapotoa sadaka, maana yake si kwamba unapunguza, bali unaongeza. Sasa hili swala anaweza kulifanya asiyekuwa na imani na Mungu, akafikia mahala akaamini kwamba nikitoa anaongeza. Manake dhahir ni kwamba ukitoa unapunguza, lakini ili uamini kwamba ninapotoa maana yake ninaongeza, lazima akida na tauhidi iwe sawa sawa. Ile akida tauhidi yako ikiwa sawa sawa, ndipo utakapoamini kwamba ninapotoa sipunguzi, manake naongeza. Kwa hivyo utatoa kwa wingi. Kwa hivyo Waislamu walipoamini zaka nkutoa tu, na ukitoa maanake umepunguza kidogo, walizuia kutoa zaka, na waliotoa walitoa kwa shingo upande. Mgogoro wa nafsi ulikuwa mkubwa mpaka akatoa. Ni kwa sababu ile zaka haijaambatanishwa na akida, haina tauhidi. Imani yako kwamba ukitoa unaongezewa haupunguzi ilikuwa ni ndogo. Sasa tuelewe kwamba kuna kitu anachokisema kwamba kuna alaqatu baina al-amri al-ilahi wa baina nataijihi, alaqatun ilmiya. Kuna uhusiano baina ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na matokeo ya maamrisho yale. Mahusiano ni ya kielimu, ya kielimu. Yani mimi sasa hivi nikimwambia mtoto usishike moto huu, ni kwa sababu kuna mahusiano ya kielimu. Akishika anaungua, na akiamua kushika kweli ataungua. Kwa hivyo matokeo na tija ni ya kiilmu, ya kwamba ukishika kuna repercussion, kuna tija mbaya. Haya ni mahusiano ya kielimu. Lakini mzee akiamua tu kumwambia mtoto usikae hapo, nimekuambia mimi usikae hapo, sitaki kuona hapo, kisha mtoto akakaa, atapatwa na nini? Hakuna chochote zaidi tu atampiga kwamba kwa nini umekaa hapa na mimi nikwambia usikae hapa. Lakini kuna athari gani za yeye kukaa pale? Hakuna. Baba ameamua tu usikae. Hii inaitwa alaqatun wadhi'iyya, sio ilmiya. Tuelewe kwamba kila lililoamrishwa na Mungu kwamba ni sheria, ni kwa sababu ukilivunja kuna athari za kiilmu, athari ambazo ni za wazi, kuna repercussion ya hilo. Kwa hivyo ufahamu kwamba sheria ya Mungu kuivunja kwanza ni kujiathiri wewe kabla hujamwathiri mwingine, ni kudhurika wewe. Na ndipo tulipozungumza kuhusu maadili kwamba unapokiuka maadili wewe ndio muhanga, ndio mdhurika wa kwanza wa kule kuvunja maadili kabla hajadhurika mwingine. Sasa ukishaelewa hivyo, kuna haja gani ya kuwa na maadili mabaya? Mwenye husda anapata maumivu ya husda kabla ya yule anayemhusudi.
Na hadithi ya Imamu Ali tumeisoma mara nyingi, anaposema ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min alhasid, sijawahi kumuona dhalim anayefanana na madhulumi kama mwenye husuda. Manake mwenye husuda kamdhulumu mtu yule anayemhusudi, lakini yeye kajidhulumu yeye wa kwanza kabla ya kumdhulumu yule mwenzake. Kajenga nyumba nzuri inapendeza, yeye anakosa usingizi. Mwenzake kapendeza, yeye anakosa usingizi. Mtoto wa jirani kafaulu, yeye halali. Sasa huyu anaumia. Haya maumivu ndiyo yanayotafsiri maumivu ya nje, atataka kumdhuru. Sasa ndio Qur'ani inasema min sharri hasidin, kwa sababu ana shari yake, hatosheki na maumivu ya ndani, anataka atoe nje amdhuru yule alomkusudi. Kwa hivyo ukifahamu kwamba, na ndio baadhi ya watu wakasema kwamba dini, katika dini hakuna reasoning. Si kweli. Reasoning ni sifa ya binadamu, na unatakiwa ukifikia mahala katika malezi yako kwa watoto, hasa wakipevuka, usiwakataze tu bila kutoa sababu kwamba bwana usicheze na yule kijana bwana. Kwa nini baba? Mimi nishasema, mimi ndo baba yako, nishakwambia. Kumbe baba pengine ana ugomvi tu na baba yake yule bwana, hakuna chochote, anakataza mtoto asicheze naye. Lakini unapotoa sababu kwamba kijana yule yuko hivi, madawa kulevya, bangi, mirungi, vyote vya kwake, kwa sitaki ucheze naye, utapata na matatizo. Kijana yule ni mwizi. Kwa hivyo reasoning ni sifa ya binadamu, sio sifa ya mnyama. Viumbe vingine havina. Binadamu anataka aambiwe kwa nini. Sasa Mungu si mbabe kwamba anasema kwa kuwa yeye ni Mungu tu. Hapana, anasema kwa sababu anakutakia wewe maslahi. Kwa hivyo utakapolifanya lile la Mungu unapata maslahi yale. Unapolikiuka wewe ndio mdhurika wa kwanza. Kwa hivyo utaona kwamba atakayekuwa na maadili machafu anajidhuru yeye na anaishi katika jahilia, ni jahil. Mungu kasema tufanye tawadhu. Tawadhu ni kujishusha, sio ukiingia mahala unataka watu wote watambue kwamba umeingia, eti kwa sababu una ilmu, eti kwa sababu una cheo, eti kwa sababu mathalan una nafasi kubwa ya kisiasa, una uwezo mkubwa. Na Mtume anatufunza kwamba man tawadha lillahi rafa'a, atakayejishusha Mungu atamnyanyua. Lakini anamnyanyua vipi? Kwamba nature ya ile tabia ya kujishusha ni kunyanyuliwa. Kwamba wale unaoishi nao kila utakaposhuka chini wao watakupandisha. Hii ni natija ya kiilmu, yani ni matokeo ya kiilmu. Sasa unapotaka kupata ukubwa kwa kujinyanyua wewe, mwendo wako unaonyesha ukubwa, kwamba kana kwamba wote njiani waliokaa wanakuona wewe peke yako, na unataka wakuangalie wakuone. Namna unavyokwenda si mwendo wako, ni mwendo wa kisanii umeutengeneza. Ukitaka kuzungumza wote wanyamaze, wakusikilize, hutopata ukubwa kwa njia hiyo, kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Lakini inatakiwa tauhidi yako iwe kubwa, ndio uamini kwamba hivi ninavyojishusha maana yake ndio ninapanda. Lakini kwa kuwa akida yako, tauhidi yako ni dhaifu, utatafuta mbinu isiyokuwa hiyo, mbinu ya kujikweza. Ukiingia majlis lazima ukae mbele, ukae na watu fulani. Sasa Qur'ani ndivyo ilivyotufundisha, na Qur'ani inasema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Na tunasoma kwamba watu kama Nabii Isa alayhi salam walikuwa wakiosha miguu ya masahaba zake, anaosha. Sasa ukiwa ni shekhe na wewe leo hii shuka, ukishuka watu watakupandisha. Ukiwa ni kiongozi wa watu, kila utakaposhuka chini ndio kila ambavyo watakupenda zaidi. Kila utakapoweka mipaka ukawa juu wewe, hawawezi kubisha hodi kwako, kukuona ni tabu. Kila unapokuwa hivyo haina maana unakuwa mkubwa, ndio kila unaposhuka zaidi. Na hii ni kanuni ya Ya Mwenyezi Mungu. Na ndivyo alivyosema, tauhidi yako ndio itakufanya uamini kwamba hayo ni sawa. Kusamehe ni kutua mzigo, tumesema mara nyingi. Kutosamehe ni kubeba mzigo wa dukuduku na kujiumiza wewe. Kwa hivyo unapomsamehe mtu unaishi katika faraja. Unapokuwa hujamsamehe, akipita tu unasikia maumivu, na akifanikiwa unaumia zaidi. Lakini unapomsamehe umetua mzigo. Kwa hivyo kutokusamehe ni kujidhuru wewe mwenyewe. Hii ni kanuni ya kimungu ambayo ameiweka, lazima uielewe, na utakapoielewa basi utaishi maisha ya faraja. Katika mifano niliyoandaa kutoa katika mazungumzo yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kiakhlaki anatufunza katika Qur'ani kwamba tuseme maneno mazuri, alkalimatu tayyiba, maneno mazuri. Na Mtume anasema alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaka vile vile. Na Mungu akapiga mfano katika Qur'ani akisema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samai. Je, hujaona jinsi namna ambavyo Mungu amepiga mfano wa kuwa maneno mazuri ni sawasawa na mti mzuri? Asluha thabit, mti umekita vizuri, una mizizi iliyoshika vizuri, wa far'uha fi samai, na matawi yake yako katika anga. Mti huu tuti ukulaha kulla hinin, unatoa matunda yake kila wakati. Hiyo ndo tashbihi ya Mwenyezi Mungu aliyoifanya, kwamba maneno mazuri yana tija nzuri katika jamii. Sawa sana mti uliotoa matunda mazuri ni mti imara, wanafaidika nao watu. Tizama kalima tayyiba, maneno mazuri. Maneno mazuri mathalan baina ya mume na mke yanajenga nini? Maneno mabaya baina ya mume na mke, ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya mdomo tu? Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, moja katika uzuri wa mwanamke ni ulimi wake. Tabana hata mwanaume vile vile, kwamba ulimi wake ukoje, anasema nini, anatamka nini, anajibu vipi kwa mumewe. Na mara nyingine unaweza usimkidhie haja zake, maombi yake, lakini kwa maneno ukamridhisha. Ndio watu wakasema mapenzi ni kurai. Kama hujui kurai, hujui mapenzi. Maana ni namna tu ya kumridhisha kwa maneno. Ndio kalima tayyiba inajenga hadhara, civilization, ustaarabu. Manake kiongozi wa nchi asiyekuwa na kalima tayyiba anaweza kuleta migogoro mingapi katika nchi? Kwa maneno tu yakaivunja nchi, yakaiharibu nchi, katudhalilisha. Rais huyu hana kauli nzuri kwa wananchi wake. Unapokuwa ni kiongozi wewe, ni manager katika kampuni, tizama kalima tayyiba inavyoweza kujenga na inavyoweza kubomoa. Lile lile jambo ambalo jamaa kamkatalia vibaya, wewe unaweza kumkatalia pia, lakini kwa namna nzuri tu, na akaondoka akitabasamu na mkapeana mikono na umemkatalia, lakini namna ulivyomkatalia ni nzuri. Umemuonyesha heshima, kisha ukamuonyesha na sababu ya kutokuwezekana kwa jambo lile, na yeye akaridhika akaondoka. Lakini unaweza ukatumia lugha hiyo hiyo, kalima, kalimatun khabithatun kashajaratin khabitha, mti ambao hauna manufaa kwa binadamu. Kwa hivyo Mungu anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, wale walioamini Mungu anawatia nguvu kutokana na kauli thabit. Sasa tukitizama sisi Uislamu katika sura kama hiyo, itakuwa ni rahisi sana kupata yale yaliyotarajiwa na Qur'an, na italeta changamoto na athari katika jamii.
Muda wetu hauturuhusu sana, lakini nina mambo ambayo nilikusudia kuyamaliza. Naona kwamba tukipata fursa insha Allah katika vikao vijavyo tutamalizia, lakini naona tumefikia wakati wa kuanza insha Allah sura tuliyoikusudia kuisoma kwa mwezi huu au mwaka huu. Kwa hivyo haya yaliyobaki nitatafutia namna ya kuyazungumza insha Allah katika darasa zetu zijazo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ni fursa ya maswali, lakini kuna mtu jana alishauri kwamba tutoe fursa vile vile ya mtu anayetaka kuandika swali. Labda hiyo inampa fursa mtu mwingine ambaye anaona dhiki kuzungumza, anaweza akaandika, na hata asiona dhiki. Kwa hivyo pia ukiwa na swali ambalo unataka kuliandika, unaweza ukaliandika ukalileta inshallah. Tafadhali.